Imekuwa zaidi ya miezi 6 tangu shule kufungwa nchini kuzuia maambukizi ya virusi vya korona miongoni mwa wanafunzi. Hii leo Wizara ya Elimu imetangaza tarehe ya wanafunzi kurejea shuleni. Wanafunzi katika gredi ya 4, wale wa darasa la 8 na kidato cha 4 watarejea shuleni tarehe 12 mwezi Oktoba mwaka huu na kusalia shuleni kwa wiki 11 kabla ya kufunga shule tarehe 23 mwezi Disemba. Wanafunzi hao watakuwa na likizo ya wiki moja tu, kwani watarejea kwa muhula wa tatu tarehe 4 mwezi Januari mwaka ujao, kabla ya wanafunzi wa gredi ya 4 kufunga shule tarehe 19 mwezi Machi. Hilo likiwa ni kuwapa muda wanafunzi wa darasa la 8 kufanya mtihani wa kitaifa wa KCPE kuanzia tarehe 22 mwezi Machi hadi tarehe 24 mwezi huo huo. Wale wa kidato cha 4 wakiandika mitihani yao kwa kipindi cha wiki tatu kuanzia tarehe 25 mwezi Machi hadi tarehe 16 Aprili. Lakini kando na tarehe hizi, mikakati ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona bado imewekwa, kama vile kuhakikisha matumizi ya barakoa miongoni mwa wahusika wote na shule ambazo hazina maji kwenye mifereji zikihimizwa kutumia vyeuzi. Wizara ya Elimu hata hivyo inaonya kuwa ingawa swala la kuhakikisha umbali kati ya wanafunzi litakuwa ngumu kutekelezwa, lisitumiwe kama kigezo cha kutomruhusu mwanafunzi kwenda shuleni.
Opening up schools has been a dilemma. Many, many places we have seen schools opened up and closed very quickly. I think that is an area that is evolving. At any rate, opening up any schools will still have certain levels of risks, but you will not know what those risks are until you actually open up and see how it's working. So it's a challenge that we will have to deal with as we move along, in my view.
Huku maswali yakiibuka kuhusu kwa nini wanafunzi katika gredi ya 4 wanarejea na wala sio wale wa darasa la 7 au la 6. Wizara ya Elimu inashikilia kwamba ni hatua ya kuzuia changamoto zozote kwa wanafunzi wa gredi ya 4 hapo mbeleni, wakati ambapo mtaala mpya utakuwa ukitekelezwa kikamilifu. Kwa sasa kalenda ya shule ya mwaka ujao itakuwa ni mabadiliko ya hapa na pale kulingana na jinsi wanafunzi hao wataweza kuendelea na masomo yao kwa kipindi hiki cha misukosuko. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.